Jamii tuje pamoja tushukuru Mungu na kanisa. Asante sana kwa kuja, kwaya asante sana kwa kuja. Tumepata neno na kanisa ndio tulete pamoja. Tujiulize, Nairobi tulikuja kutafuta nini? Tulikuja kufanya nini huku? Tulikuja kutafuta kama jamii. Na mimi nataka kuambia kwamba kama kiongozi wenu nitasimama na nyinyi. We shall support your business. We shall support everyone in this city ili tuendelee mbele. Na hao watu unaona ni watu mbalimbali, ni vitengo mbalimbali. Kuna wanabiashara hapa, kuna professionals hapa, na wote ni watu kutoka kwa jamii. Nabeire ngokonya abantu abange, egasi nabere kingokora. Nane nakonya to momura oyomo namete na nomogusiare. Momura oyo turimani namotebetie achema ng'ajiare. Omomura oyo namorusetie omote igoro amete omote igoro buna enyoni. Huyu jamaa alikuwa anaishi juu ya mti kama ndege, na alimkisiri ikasaidia yeye. Ende usalimie waziri pale, unaweza pata akikutafutia kazi hata ya bodyguard. Nabeire ngokonya abantu baita ase chinyagitari banyore okorwarigu. Teribo? Naende gento ngobatebie message yane omwere neye iga. Abantu baminto tiga tobere serikali ime. Bono iga nimaete eng'ombe yaito moritere gose bono etaranyore emori ntokonya gokama eriero. Ndaete monyi wabu ntokonya gokama eriero. Ebinto chigasi ng'aichire. Chigasi gose ne serikali imechire. Ng'aki abausi mwakire iga ng'ai chigasi chire. Gose ne serikali imechire. Madam PS, asante kwa kuja. Nataka niongee kwa Kiswahili ndio usikie. Nimeambia watu wetu kazi iko kwa serikali, opportunities ziko kwa serikali. Mimi kama kiongozi wa jamii nimeambia watu wakae hapa, tukae kwa serikali. Hapo mbele mbele tutaendelea kusimama na president kwa sababu ametupea waziri, na akituongeza ingine tutaendelea tu na yeye mpaka mwisho. Kwa sasa hapo ndio tuko. Na sisi tumekuja siasa. Mimi niko kwa serikali. Osebano? Sasa kama niko kwa serikali tutashikilia president endelee kusonga mbele. Na jamii kae kwa serikali ndani. Na Migosi akiwa pale tumsupport, ndio pia na jamii na sisi tuongeze viongozi wengine. Niliita viongozi wote na ule kiongozi ambaye hajakuja maybe amesema atizame hii program kutoka kwa TV. Na pia hata wale hawajakuja wamesema wako kwa serikali, mahali wako pale wameshikilia tu, huko mbele wataingia kwa serikali. Naambia watu wetu kwamba baba, wakati nilikuwa nafanya KCC 1 2 3, nilikuwa na consult na baba ananiambia hata mimi nitaingia kwa serikali ikuwe broad base. Na nimeangalia Mheshimiwa Uhuru amepatia ndugu yetu pale namba 2, wakiendaenda hivi kwa sababu Uhuru na president ni marafiki, naona hata ndugu yetu Matiang'i akiwa pale ndani. Kwa hiyo serikali ya 2027 president na Matiang'i wafanye kazi, Kisii songe mbele. Na Matiang'i, kama unanitizama, shikana na President Ruto, wa Kisii wasonge mbele. Wasemano? Erebo.